Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, maudhui yetu ya leo tazungumzia mada ya takwa, yani ucha Mungu. Takwa inatokana na imani ya kweli, kwani huwezi kuwa na takwa mpaka uwe umejengeka kiimani, na mtu akiwa na takwa basi mambo yake yote humnyokea. Katika surati Ali Imran aya 102 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi wale mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, yani kwa kutii amri zake zote na muepukane na makatazo yake yote. Kuhusu tafsiri ya aya hii kasema Rasuli sallallahu alaihi wasallam, enyi Waislamu mcheni Mwenyezi Mungu kama ipaswavyo kumcha na kwa kutii amri zake zote, wala msimuasi, na mumshukuru kwa neema zake zote, wala msimkufuru, na mumkumbuke kwa kumwabudu sana, wala msimsahau. Na akalisisitiza hilo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati At-Taghabun aya 16, fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Mwenyezi Mungu kadiri muwezavyo. Yani kila muumini anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo wake, wala msizikalifishe nafsi zenu kwa kupindukia uwezo wenu, bali niabuduni sana, lakini kwa kipimo cha uwezo wenu au mwisho wa juhudi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya kutokea. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na humpa riziki kwa njia asiyoitazamia. Kwa hivyo takwa ni ufumbuzi wa kila jambo, ndiyo maana anatakiwa kila binadamu mwenye akili lazima afikirie maisha yake ya baadaye, kwani maisha ya dunia ni mafupi sana. Kwa hivyo tujitahidi kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ili tukastarehe na maisha marefu ya milele. Katika surati Al-An'am aya 32 Allah anasema, wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, na katika maisha ya dunia hakuna, katika maisha ya dunia si kitu isipokuwa ni mchezo na upuuzi tu. Wala darul akhirah, na bila shaka nyumba ya akhira, khairun lilladhina yattaqun, ni bora kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, basi hamuyatia akilini haya mnayoambiwa. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii tunatakiwa tuishi kiucha Mungu, kwa sababu kila wakati ukipita tunaandikiwa ama thawabu ama dhambi. Basi ukiupoteza vibaya wakati wako umekula hasara. Tumia akili yako kwa kuongeza uzito wa matendo mema katika mizani yako siku ya Kiyama. Mkumbuke aliyekuumba kwa wingi na kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala anawasimulia waja wake katika surati Al-Baqara aya 152 aliposema, fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitakukumbukeni, washkuruli wala takfurun, na munishukuru mimi wala msinikufuru. Kwa hivyo tukimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala naye atatukumbuka. Hii ndiyo ahadi yake. Na katika sura nyingine Allah anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha viumbe wote watalipwa kwa ukamilifu vile walivyovichuma. Wa hum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa chochote. Kwa hivyo tukumbuke kwamba viumbe wote wenye uhai akiwemo binadamu wataondoka kwenye ulimwengu huu, na wale wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea ahadi kwa kusema, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wamchao Mwenyezi Mungu wamekwisha faulu. Hadaiqa wa a'naba, watapata mabustani na mizabibu, wakawaiba atraba, na wanawake waliohirimu, wakasan dihaqa, na gilasi zilizojaa vinywaji. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatasikia humo upuuzi wala ukadhibishaji. Jazaan min rabbika ataan hisaba, ni malipo muafaka kutoka kwa Mola wao. Hayo ndiyo Malipo ya waja wema yatakayokuwa huko akhera. Wale ambao wakajiepusha na ushirikina na maasi, wakatekeleza amri za Mola wao na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watafuzu kwa kupata neema za akhira na kuepushwa na adhabu ya Jahannam. Allahumma ja'alna minna ya rabbil alamin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe wenye kufuzu na kuepushwa na adhabu za Jahannam ya rabbil alamin. Katika surati Al-Anfal ya 29 Allah anasema, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, intattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkimcha Mwenyezi Mungu basi atakupeni tamiizi ya kupambanua haki na batil, wa yukaffir ankum sayiatikum, na atawafutieni makosa yenu, wa yaghfir lakum, na atawasameheni madhambi yenu, wallahu dhul fadhlil azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahimiza waja wake kwa kumcha, yaani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio ufunguo wa kufuzu na kupata matokeo ya kila shida na matatizo. Yaani ukiwa na takwa ndiyo sababu ya kufuzu na kufanikiwa katika jambo lako kwa sababu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo silaha kubwa kabisa ya kuitumia katika shida na matatizo na kumshinda adui yako. Na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa mja wake mwema, waja wake mwema wamchao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba atawatatulia matatizo yao na atawajaalia kuokoka katika shida zao na kuwatimizia mahitaji yao ya dunia na ya akhira. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humfanyia njia ya kuokoka. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna asiyoitarajia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqillaha haythu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, kila utakapokuwa wewe, ukiwa chumbani, ukiwa njiani, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye shimo, ukiwa chooni, ittaqillaha haithu ma kunta. Katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mngalikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, liyarzukakum kama yarzuku tayr, basi angaliwaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu khimasan wataruh bitanan, wanatoka asubuhi wakiwa na njaa na wanarudi wakiwa wameshiba. Kwa hivyo ukiwa na takwa ndio utakuwa na msimamo katika dini yako na ndio sababu ya mtu kunyookewa mambo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wanaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, ikisha wakasimama sawa, tatanazzalu alaihim malaika, watateremkiwa juu yao na malaika pale wakati wa kutoka roho zao, alla takhafu wala tahzanu, msihofu, wataambiwa msihofu wala msihuzunike, wabshiru biljanna allati kuntum tuadun, furahini kwa pepo mliokuwa mmeahidiwa. Watabashiriwa pepo allati kuntum tuadun, ile ambayo walikuwa wameahidiwa. Wataambiwa furahini kwa pepo ambao mliokuwa mkiahidiwa. Kwa hivyo takwa ni kushikamana na amri za Allah na kumcha na kuacha kabisa yale yaliyokatazwa na bila ya kuyasogelea. Imam Ali amefafanua takwa kwa kusema takwa ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri za Qur'ani na kuridhika na machache aliyokujalia Allah na kujiandaa kisawa sawa na safari ya kuondoka hapa duniani. Vile vile takwa hujumuisha hatua tatu: kuepuka yaliyokatazwa, kushikamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujawa na hisia za kujihudhurisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote. Muungano huu una maana kuwa mtu hupambika kwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na huishi kwa kujitambua, kwani kuwa Allah yupo Na muda, yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo naye muda wote. Nafasi inayopambika kwa vazi la takwa ndiyo inaompa mwongozo wa kuelekeza upande wa haki na kuipa mawaidha ya kukataa batili na munkar. Na takwa ya kweli ndiyo ishara ya kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Waislamu, kwa hivyo Waislamu wanatakiwa kuwa na takwa, kwani katika kila jambo maisha, kwani maisha ni maisha ya kupita tu, tusidanganyike na maisha ya kidunia, na huwa yanapita kwa raha, yanapita na shida zake. Wakati mwingine maisha yanakuwa ya dhiki, wakati mwingine maisha yanakuwa ya ufukara, wakati mwingine maisha yanakuwa ya utajiri, wakati mwingine maisha yanakuwa ya faraja na kadhalika. Kwa hivyo usibabaishwe na raha au tabu, kwa sababu roho yako ndiyo makaazi ya raha, ilhali tabu na furaha ni wageni wa kupita tu. Vile vile takwa katika imani, lazima tuelewe kuwa imani isiponawiri kwa takwa, basi upungufu wa kimaumbile katika tabia hubaki pale pale, na jambo hili ndilo linapelekea imani kudhoofika na hatimaye hufanyika ikose, yani huifanya ikose maana kabisa kabisa. Na kitakachofuata sasa baada ya hapo ni mtu kutumbukia katika ujahili na ushirikina. Ndio maana ikawa takwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu bila ya takwa hata hofu ya Allah hutoweka. Mabadiliko ndani ya moyo ndiyo yanaweza kusababisha imani kuyumba, na kuukinga moyo kwa takwa ndio njia, na kuukinga moyo kwa takwa ndio njia pekee ya kuilinda imani. Kwa hivyo tuwe hadhiri katika jambo hili. Katika surati ya Arafu aya 26 Allah anasema, ya bani Adam, enyi wanadamu, kad anzalna alaikum libasa, hakika tumekuteremshieni nguo, yuari sawatikum, warisha za kuficha tupu zenu, walibasu takwa, na nguo za uchamungu. Dhalika min ayati llahi la'allahum yatadhakkarun, hayo ni katika ishara ya Mwenyezi Mungu mpate kukumbuka. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala si kama ametutaka tufanye vitendo vizuri tu, bali pia anazingatia na kutazama viwango vyetu vya takwa. Takwa ndo muhimu. Takwa na muhimu, kwa sababu unaweza ukaswali wewe lakini ukawa huna takwa. Unaweza ukatoa sadaka lakini huna takwa. Unaweza ukafunga mwezi wa Ramadhani lakini huna takwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema at-taqwa hahuna, takwa iko hapa, yani takwa iko moyoni. Rasuli sallallahu alaihi wasallam amesema at-taqwa hahuna, yani takwa iko moyoni. Na Mwenyezi Mungu hatizami yale sura zetu wala hatizami mali zetu, anatizama yaliyokuwepo ndani ya nyoyo zetu. Kwa kila mmoja afanye jambo kwa takwa, kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asifanye jambo kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Yaani mwingine anatoa sadaka lakini watu wamuone kama yeye ana uwezo sana wa kutoa. Mwingine anafunga sana sunna lakini watu wamuone kwamba yeye ana uwezo sana wa kufunga sunna. Mwingine anasali sana, anakwenda sana msikitini, anasali, anafanya ibada lakini watu wamuone kwamba hodari sana wa kufanya ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba attaqwa hahuna. Kwa hali hiyo yawezekana kusema kuwa dini ndio uhai na watakwa, ambapo rehema za Mwenyezi Mungu na nusra yake iko kwa waumini wanaojitahidi kupata radhi za Allah na kwa takwa ya kweli. Kwa hiyo hapa takwa ndiyo msingi wa maisha. Takwa ndiyo kujikaribisha sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa ndiyo kila kitu. Unaweza ukasafiri wewe ukenda haji, lakini kumbe umekwenda tu kwa ajili ya, au una pesa zako unataka na wewe uitwe haja, uitwe hajat, au unakwenda kule kwa ajili ya biashara, au unakwenda kule kama rihla. Manake sasa hivi hija na zenyewe zimekuwa hazina takwa. Watu wanakwenda hija, lakini subhanallah, wanaofanya ukiambiwa kwamba huyu mtu amekwenda hija mara 6, mara 7, mara 2, lakini huwezi kuamini yale matendo yake kwa sababu hana takwa.
Kwa hiyo takwa ndio kitu muhimu sana, kitu cha kwanza takwa. Kila kitu tunachofanya basi takwa. Kheri yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na akhera inawahusu wale wenye takwa. Ikiwa hakuna takwa hakuna kheri, ikiwa hakuna takwa hakuna nusra, ikiwa hakuna takwa hakuna jambo lolote litakalokufanya wewe likukaribishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu takwa hakuna. Hivyo basi kuutakasa moyo na dhambi na uovu kwa njia ya takwa ndiyo furaha ya kweli na ndiyo njia ya nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi, tujitahidi Waislamu, tuwe na takwa. Matendo yetu yote tuyafanye kwa takwa. Takwa ndio tuipe kipaumbele juu ya kila kitu. Ibada zetu basi takwa mbele, sadaka zetu takwa, tuitangulize takwa mbele. Mambo ya khairati yetu yote tunayofanya tutangulize takwa. Usifanye jambo wewe ukataka kusifiwa na watu. Binadamu huyo atakusifu hapa hapa duniani, lakini hana malipo ya kukulipa huyo. Atakaye kuja kukulipa wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifanya jambo kwa takwa ndio utapata malipo mazuri, utapata malipo mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe na takwa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afu wa minkum.